Hatari huku uwezekano wa kuchunguzwa na kukamatwa kwa Uhuru, Raila na maafisa wakuu kwa serikali yake ukikaribia. Uchunguzi kuhusu suala hili unazidi kuwa wa kina, huku seneta wa Nandi Mheshimiwa Samson Cherargei akijadili kuhusu shilingi bilioni 6 zilizopotea chini ya utawala wa zamani wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Utawala wa Kenya Kwanza umefungua uchunguzi kuhusu mabilioni ya fedha ambazo hazijulikani zilitumika, kulingana na ripoti iliyochapishwa kwenye gazeti la The Star mapema leo. Serikali inasemekana inataka maelezo kutoka kwa wahasibu wanaoshughulikia fedha hizo kuhusu wapi fedha hizo zilienda na jinsi zilivyotumika. Mheshimiwa Cherargei alitangaza kuwa yeyote atakayehusika na kashfa hiyo ya hivi punde atatiwa mbaroni. Bwana Cherargei aliendelea kusema kuwa washukiwa wakuu katika kesi hiyo ni aliyekuwa mkuu wa serikali Uhuru Kenyatta na chifu wa Azimio Raila Odinga. Kwenye akaunti ya Seneta Kiprotich Arap Cherargei aliweza kuchapisha hivi: "This the cover up Uhuru Azimio Oka Tinga want to do by undermining the His Excellency Ruto government. The loss of this 6 billion is what is causing the current economic crisis in the country. The handshake government haemorphage our economy seriously. We must revisit this and culprits must be arrested." Nikinukuu, hasara hii ya 6 billion ndiyo iliyopelekea taifa kuwa na hali mbaya ya kiuchumi kwa sasa. Kushikana mikono kati ya serikali na uchumi wetu ni hatari sana, lakini tuchunguze hili na kupata wahusika wenye hatia, Mheshimiwa Cherargei alisema. Je, unakubaliana na kauli ya Seneta Cherargei au la? Nijuze kupitia comment section, na zaidi usisahau kusubscribe kwa channel hii.